Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Juma lingine tena ni kukualike vyema kwenye kipindi cha Shabiki Kindakindaki, mahala ambapo tunapata mjumuisho wa habari zote zihusuo klabu yako Wekundu wa Msimbazi, tukikusanya taarifa zote ambazo zimejiri kwa takriban juma zima, lakini vile vile pia tunapata nafasi ya kuangalia ni nini ambacho kinakwenda kutokea kwa juma linalofuata kupitia hapa kwenye klabu yako Wekundu wa Msimbazi Simba. Langu jina ni Khalid Mhina, karibu sana. Miongoni mwa mambo ambayo tutakusanyia siku hii ya leo ni pamoja na mchezo uliomalizika juma hili hapa kati ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na Al Masry kutoka nchini Misri. Mchezo pia katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 2-2. Nitapita pia na mazoezi ya klabu ya Simba ambayo yanafanyika kipekee na kiaina tofauti kabisa kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambao utapigwa siku ya tarehe 17 Machi mwaka huu 2018. Tuambatane sote kuangalia taarifa hizi ambazo nimekuandalia kiundani na kwa kina zaidi. Karibu sana.
Simba, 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 Simba.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Naam, sasa tukianze vyema kipindi chetu cha Shabiki Kindakindaki leo tukianzia na mazoezi ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo walifanya katika juma lililomalizika. Lengo lilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumatano katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ulipigwa majira ya saa 12 alasiri, yani jioni kabisa. Hivyo ilimlazimu makocha mabenchi la ufundi la Simba Sports Club kuwanoa wachezaji wake majira ya jioni ili kuweza kukabiliana na hali halisi ya mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumatano ambao tayari tumeweza kutazama wote kwa pamoja. Hii iliwalazimu benchi la ufundi kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi majira ya jioni kabisa. Mazoezi rasmi yalianza majira ya saa 12 mpaka majira ya saa 2 za usiku katika uwanja wa Boko Veterani hapa jijini Dar es Salaam. Nikusogezee hapa kipande kidogo tu cha mazoezi ambayo yalikuwa ni kujifua kujiandaa na mchezo ambao umepigwa siku ya Jumatano kati ya Simba na Al Masry. Tazama mazoezi haya. Naam, tutatazama mazoezi haya ya kujifua kujiandaa na mchezo kati ya Simba Sports Club na Al Masry ambao alifanyika majira ya jioni. Tukiachana mazoezi hayo sasa turejee kwenye kitimtimu cha mechi yenyewe ambayo ilipigwa siku ya Jumatano majira ya saa 12 za jioni. Mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 2-2 huku mabao yote ya Simba Sports Club yakipatikana kupitia mikwaju ya penalty. Bao la John Raphael Bocco lilikuwa la kwanza kabisa mnamo dakika za mwanzoni kabisa za mchezo mara baada ya kupata baada mabeki wa Al Masry kunawa mpira katika box na kupelekea Simba kupata penalty. Lakini vile vile pia bao la pili la Simba lilipatikana kwa mkwaju wa penalty baada pia mabeki wa Al Masry kufanya kunawa mpira ndani ya boksi na mwamuzi kuamua hii ni penalty ambayo ilikwenda kusawazisha matokeo kuwa ni 2-2. Tutazame hapa mabao haya ambayo yalifungwa na John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi katika mchezo dhidi ya Al Masry uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Penalti ya pili ya Emmanuel Arnold Okwi. Jina la Emmanuel Arnold Okwi bado limeendelea kutanda kwenye masikio ya wapenzi wa soka na watu wengi sana, mashabiki wa Simba, kutokana na uimara wake na uchezaji wake mzuri sana ambao anaonyesha kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ya kupatikana kwa penalti ya goli la pili haikuwa kazi ndogo sana kama si jitihada zake mwenyewe binafsi Emmanuel Arnold Okwi ya kuweza kuforce na kuonyesha kiwango kikubwa sana kwenye lango la Al Masry, kitu ambacho kilipelekea mabeki wa Al Masry kuweza kunawa mpira. Tazame hapa jinsi kashikasi ilivyokuwa katika lango la Al Masry. Okwi akipokea pasi nzuri sana kutoka kwa Asante Kwasi na kuweza kufanya tashtishi pale katika lango la Al Masry. Pengine kama si Okwi kufanya zile, pengine isingeweza kutokea penalti hii. Tutazame hapa jinsi ambavyo ilikuwa mpaka tukaweza kupata penalti ile ambayo ilipelekea kusawazisha goli kwa 2-2.
Kwase. Asante. Okwi kamtaabisha mtu kule chini. Emmanuel Okwi. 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 Okwi ameshika tena. Penalty! Penalty! Emmanuel alikuwa anamtaabisha vibaya pale. Mohamed Kofi anapiga chini mikono yake, anataka kulia, anaangusha chini kile kidevu chake cheupe kilichopakwa hina ikakolea.
Muche ule muche.
Unaitwa muche ule kama mujahidina.
Okwi ameonyesha ule uwezo wake binafsi.
Emmanuel Okwi
Kwanza jinsi alivyoingia ndani ya box, alivyompunguza mtu, akalazimisha kwamba acheze ndani ya box, alijua lolote linaweza likafanyika, aidha aangushwe au amnawishe, na ndicho kilichotokea. Kofi akafanya papara, akajikuta na kwenda chini, badala ya kumkata akaushika ule mpira
na ana kadi ya njano Kofi, lakini hii aliunawa kwa bahati mbaya. Si ile ya kunawa kwa makusudi ambayo angelazimika kupewa kadi nyingine.
kwa makusudi.
Naam, ilikuwa ni shughuli ya Emmanuel Okwi katika lango la Al Masry, shughuli ambayo ilionyesha ama ilileta matumaini kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupata penalti ambayo ilisawazisha bao hilo. Katika hali isiyo ya kawaida, mchezo huu umeingia katika historia mara baada ya kutokea vituko kama vile vitatu hivi. Katika hali ambayo si ya kawaida katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza umeme uliweza kukatika mara baada ya kunyesha kwa mvua kubwa sana, hali iliyopelekea mchezo kusimama kwa takriban dakika 32 hivi. Ni kitendo cha pekee ambacho hakijawahi kutokea takriban tangu tumeanza kutumia uwanja ule, lakini vile vile naweza kusema ni tukio ambalo la kwanza pia kutokea kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Moli katika mara baada ya mvua kubwa ambayo ilipelekea pia mchezo kusimama, lakini mara baada pia mchezo kusimama iliwalazimu viongozi viongozi pamoja na waamuzi kuja kukagua tena uwanja kama wanaweza kuendelea na mchezo ama la hasha, mchezo usimamishwe mpaka siku ambayo inafuata. Lakini maamuzi ya mwisho yalipelekea mchezo uendelee kupigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Licha ya kuwa kwamba umeme ulirejea, lakini taa hazikuwa zote zikiwaka, lakini mchezo ulimalizika. Na katika ngwa ya mwisho ya kumalizia mchezo kulikuwa kuna burudani nyingine zaidi ambayo tuliona mpira ukichezwa tofauti na vile ambavyo tumezoea kutokana na uwanja ulijaa maji mengi sana. Zote ni burudani za kimpira na zote ni changamoto za maandalizi ya uwanja. Lakini katika tukio jingine pia, mara baada ya mpira kusimama, mashabiki wa soka walionekana kutanda sana uwanjani wakioga na kusherehekea mvua, jambo ambalo pia lilileta taswira nyingine. Kwa upande mwingine ilikuwa ni jambo la kufurahisha, lakini vile vile ilikuwa ni jambo la kiutovu wa nidhamu kwa mashabiki wa soka kutokana na kile ambacho kimeonekana ni kuharibu miundombinu ya uwanja. Hii ililazimisha mpaka askari polisi kuingilia kati na kuweza kutumia nguvu kwa ajili ya kutoa mashabiki wale wa soka ili wasiweze kuharibu uwanja. Haya ni matukio ambayo yaliweza kuibuka na yamegonga vichwa katika magazeti mengi na vyombo vingi sana vya habari nchini Tanzania pengine na kwingineko barani Afrika. Na hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri katika mchezo kati ya Simba na Al Masry, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-2. Mchezo huu utarudiwa mnamo Machi 17 ambapo Simba Sports Club itasafiri mpaka kule nchini Misri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano katika viwanja vya nchini Misri dhidi ya Al Masry.
Simba, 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 Simba.
Naam, turejee sasa nchini Tanzania ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea na mazoezi yake kujinoa kwa ajili ya mchezo wake wa marudiano dhidi ya Al Masry ambao utapigwa Machi 17 kule nchini Misri. Kutokana na ukubwa wa mashindano haya, bodi ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara imeweza kuipa muda wa kutosha Simba Sports Club kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo mara baada tu ya kuahirisha mchezo kati ya Simba na Njombe Mji ambao ulikuwa upigwe Jumapili hii, kuweza kuipa nafasi pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujiandaa kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa Machi 17 kule katika nchi ya Misri dhidi ya Al Masry.
Naam, hii ni Shabiki Kindakindaki na sasa wacha nirudishe maiki kwa mashabiki wa Simba, mashabiki kindakindaki zaidi wakizungumzia performance ya Simba jinsi ambavyo wanaiona kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile wakizungumzia kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba kwenye michezo miwili iliyopita kati ya Gendarmerie na huu mchezo wa mwisho dhidi ya Al Masry, na matumaini yao ambavyo wanakiona kikosi chao kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambao utapigwa nje ya Tanzania katika nchi ya Misri. Tutazame hapa mashabiki wa Simba wakizungumza nini matarajio yao, nini maoni yao na nini wanatamani kukiona klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwatendea kwenye mchezo wa marudiano.
Kikosi ni kizuri, ila kuna mapungufu kidogo, mapungufu ambayo Simba wanakuwa wa kwanza kufunga, lakini ulinzi wanakuwa wanajisahau, sio wanabweteka nini, mabeki wanatuangusha. Ushanifahamu? Kwa hiyo wanatakiwa wakishafanya vizuri, wakishafunga wajitahidi kulinda goli lao na wamaki mtu, kwa sababu wanajisahau. Kama ile juzi ile Misri na nini, beki wa Misri anakuja kabisa, wanamfuata kwa nyuma. Inatakiwa umfuate na wewe mtu man to man, umfuate mtu ile angalau hata kama anataka kunile goli la pili lile ambalo la kwanza lile la kusawazisha lile ambalo lilikuwa nani nuzembe wa mabeki, kwa sababu beki angekuwa amemfuata yule pale lisingetokea ile pale, angalau hata ingempushi kidogo namna hii asingeweza kupiga ile nani, kwa sababu tayari wale washazoea, washatuona uzoefu wetu uko wapi. Kwa hiyo inatakiwa sasa wawe macho sana wanavyoenda kule, la sivyo tunaweza tukachezea hata sijui magoli matatu manne. Ingaje kikosi kipindi cha pili walirudi vizuri sana, wakawa wako vizuri mno, lakini ndio shida hiyo sasa, wanajisahau, wanabweteka, sielewi wanachobweteka nini. Kama siku ile tulikuwa tunacheza na sijui ni Prison, sijui timu gani, tukatoka tumefunga magoli ya mwanzo matatu, wamekuja wamerudisha kirahisi rahisi, yani sikuelewa mpaka leo, yani sijaelewa kabisa shida ni nini.
Safari ni kikosi kizuri sana. Isipokuwa kina mapungufu kidogo tu kwenye labda kwenye safu ya ulinzi, kwenye upande wa beki kidogo Simba wanakuwa hawaelewani vizuri. Na hii inatokana kwamba Simba sasa hivi kuna majeruhi kama wakina Mbonde hivi. Unaona eh? Kwa hiyo ni kidogo kwa safu ya ulinzi kidogo ina mapungufu. Lakini kuanzia katikati pale namba 6, namba 8, forward za Simba, mawinga, Simba iko vizuri sana.
Mimi kama mpenzi wa Simba na mshabiki wa Simba, kwanza nimefurahi sana kuona kikosi changu kizuri, imecheza mpira mzuri sana. Nimefurahi sana kupita kiasi. Mpira mkubwa sana umepigwa mpaka wapinzani wetu Yanga kiukweli walikuwa wanashangilia. Sasa imefika kipindi mpaka wao wenyewe wamepigwa na butwaa kuangalia mpira uliopigwa. Mpira ni mwingi sana. Nimefurahi kiukweli. Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa naomba wachezaji wa Simba wasikate tamaa, wasibweteke, wasibweteke. Kiukweli yani wawe makini sana kwenye kukaba. Wamecheza vizuri ila wawe makini sana kwenye kukaba. Mimi naamini kabisa mchezo utakao marudio Simba inatoka na ushindi, inatoka na ushindi mzuri tu, goli 1-0, 2-0 inawezekana kutokana na uzuri wa kikosi ambacho tuko nacho na kikosi kipana cha Simba ambacho tuko nacho sisi. Mimi kiukweli nimefurahi sana mpira uliochezwa, nimefurahi mno sana.
Simba yangu naiongelea ipo vizuri, ila kuna makosa madogo madogo ya kiufundi.
Uwezo wa kikosi chetu ni mzuri, isipokuwa katika mechi ambayo naweza nikaizungumzia iliyopita hii ya kimataifa, tulikuwa na pressure kubwa kiasi cha kwamba safu ya ulinzi imeshindwa kutulia na kufanya yale ambayo tunahitaji, lakini safu ya ushambuliaji imefanya tulichoagiza, isipokuwa walinzi walikuwa kidogo wametetereka, magoli yameweza kurudishwa kwa haraka. Kwa kusema kweli, katika hilo limetuangusha kidogo.
Yaani wanajiamini sana, yaani wako freshi, wakienda watarudi na ushindi kama kawaida.
Marudiano sisi wale Waarabu tutawafunga tu kwa sababu tuna imani kwamba kama tumeweza kutoka nao 2-2 hapa nyumbani, na watu wengi sana kile kikosi cha Simba wengi walikibeza akajua kwamba wale jamaa wako juu, na ukiangalia kwa jamaa wako juu sana, wako juu kwa renki, wako juu kipesa, wako vizuri sana wale jamaa Al Masry. Na wengi walijua kama Simba itafungwa, lakini Simba imecheza hapa, imejiamini, wameweza kupata matokeo 2-2. Kwa hiyo tuna imani kabisa kama kwao tunaweza tukawafunga.
Mimi matumaini makubwa sana ninayo, matumaini makubwa sana ninayo. Wasiwasi wangu ilikuwa ni mshambuliaji wangu wa Kiganda Emmanuel Okwi kuumia, lakini nashukuru Mungu kwamba jana nimepata taarifa Okwi yuko vizuri na anaendelea na mazoezi. Basi mimi naamini kabisa Emmanuel Okwi atafanya vitu vya ajabu. Na Emmanuel Okwi Arabu wanamfahamu, alishawahi kuwatemesha tambuu Arabu, wao wanafahamu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya marudiano Waarabu wakae tayari kutema tambuu kwa mara ya pili kwa Emmanuel Okwi.
Nawashukuru tu mvua iliyokuwepo ile. Okwi alikuwa anawatemesha tambu kuanzia taifa. Mimi naamini kabisa Okwi atafanya makubwa na Waarabu wenyewe watamuelewa Okwi ni nani.
Kikubwa ni maandalizi. Maandalizi yakiwa mazuri na wachezaji wakiwa wameshika maelekezo ya kocha, basi nadhani ushindi utapatikana.
Mchezo wa tarehe 17 utakuwa ni mchezo mzito na utakuwa ni mchezo mkali ambao wenyewe utatoa maamuzi kwamba ni timu gani isonge mbele. Ila ninachoweza kusema kwamba timu zote uwezo wao ni mkubwa na wote wana hali ya kutaka kuendelea mbele. Atakayefanya makosa atakuwa tayari ameshapoteza nafasi. Isipokuwa nikizungumzia Simba, kunahitaji marekebisho kidogo katika safu ya ulinzi kuifanya iwe imara zaidi. Ama kuhusu goli moja ambalo Simba atakiwa ipate kule, uwezekano huo upo na hilo si tatizo, kwa sababu washambuliaji tuliokuwa nao wana uwezo mkubwa wa kulifanya hilo.
Kwa maoni yangu mimi bwana, kocha Masudi Juma namwambia pale anapomweka Mpilipili amweke Juuko Murshid, kwa sababu Juuko Murshid ana uzoefu na nani na mechi za kimataifa. Mpilipili bado ana nani uzoefu wa nani wa mechi za kimataifa bado. Atafute wale wachezaji ambao wana uzoefu kama kina Mwinyi Kazimoto wanaweza. Ushafahamu?
Hebu mzungumzie kidogo Emmanuel Okwi.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo binafsi na ni mchezaji anayejielewa kwamba nini maana ya ushambuliaji, kiasi kwamba tuna matumaini naye makubwa na tunajua anachokifanya, na sisi wana Simba tuna imani naye kubwa sana. Lakini si hivyo tu, hata Wamisri wenyewe wanamuelewa vizuri sana, kwa sababu tayari walishakutana sehemu nyingi katika mechi za kilao za kimataifa baina ya timu ya taifa ya Uganda za Uganda Cranes na timu ya Mafarao, hasa katika mchujo wa kombe la dunia, kati ya mechi iliyochezwa pale Kampala Uganda na iliyochezwa Cairo Misri. Kwa hiyo nafikiri ile mechi iliyochezwa Kampala Uganda aliweza kupata goli Emmanuel Okwi. Kwa hiyo watakuwa na kazi naye kubwa sana, na wao wanajua kwamba ni mtu hatari na watamwekea ulinzi mkubwa sana. Lakini yote kwa yote, akipata ushirikiano na wenzake anaweza akafanya kile tunachokihitaji sisi wana Simba.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Ile combination sio mbaya, ni nzuri, ambaye inatafutwa na mtu mnayemkubali Erasto Nyoni. Yule ndio katika usajili Simba waliofanya pale kwale alichukua chombo, si maskhara. Erasto Nyoni mimi namkubali sana mimi. Yuko vizuri. Kichuya, alafu na huyu ambaye alikuwa anaumwa nani anaitwa huyu Shomari Kapombe yuko vizuri. Wakiweza kuwaweka pale vizuri, kuwapanga, kikosi kinaweza kikawa vizuri.
Habari nzuri kutoka Simba App sasa hivi ni kukumbushe ku-update Simba App yako kama huja update, utakuwa unapitwa na vitu vingi sasa. Update sasa hivi ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanapata live updates, unapata taarifa zote za Simba ambazo zinatoka kutoka kwenye kurugenzi za wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwemo pia vile vile mazoezi, picha za mazoezi, video za mazoezi na kila ambacho kinajiri katika mechi ambazo zinapigwa kati ya Simba na timu tofauti tofauti. Lakini vile vile nikwambia uki-update application yako ya Simba utakuwa wa kwanza kupata kila ambacho kinaendelea katika mchezo wa marudiano kati ya Simba na Al Masry ambao utapigwa kule nchini Misri. Shabiki na kindaki, hadi hapa haina la ziada. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye tulikuwa tunatazamana mwanzo hadi hapa tamati ya kipindi hiki. Nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter kama Simba SC Tanzania, lakini usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania. Jina langu ni Khalid Mhina. Kwa heri kwa sasa na tuendelee kutazama Simba App.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana